Na mimi Mheshimiwa Rais niongeze sauti hapo, tunakupongeza sana. Na jambo hili mimi nafurahi sana kwa sababu tunaenda hatua kwa hatua kama taifa. Hakuna namna ambavyo yule punda amemtangulia, pengine ametangulia, yani tuseme, natafuta neno zuri la Kiswahili, lakini kwamba kile kinachomfanya punda asogeze kulima yule, yani the cart is not put before the horse. I'm sorry. Sawa, kwa nini? Kwa sababu tunapokusifia kuhusu miundombinu, na leo nafurahi kusema hapa kwamba UWT jana tulipata nafasi ya kukupongeza, na wana UWT watatumia usafiri wa treni kuja Dodoma. Mazao haya yanayotengenezwa yanahitaji miundombinu bora ili mazao yetu yafike sokoni kwa haraka. Na kwa hivyo haya yote tunavyoyaweka pamoja, Mheshimiwa Rais, unavyotuonesha namna ambavyo tunaenda hatua kwa hatua, ni dhahiri taifa letu linapiga hatua sana kubwa mno chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais. Na tunavyokupongeza, wako watu hawatuelewi vizuri tukisema Mheshimiwa Rais kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki. Sasa leo acha niseme mbele yako wakati nikimaliza. Ni hivi, tukisema Mheshimiwa Rais Samia ameleta pesa, tumejenga barabara. Mheshimiwa Rais Samia ameleta pesa, mradi wa maji. Mheshimiwa Rais Samia akaleta pesa, sasa hapa tunazindua BBT. Ni hivi, hata huko nyuma kodi zilitolewa, lakini maono haya ni ya kwake, kwa hiyo apewe sifa zinazomstahili. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa Mheshimiwa Rais, sisi tutaendelea kukupongeza na tutaendelea kuwaelewesha wasioelewa. Ni dhahiri wanaendelea kuelewa taratibu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, muda wangu umekwisha, ningeweza kuongea mengi zaidi, lakini nimalizie. Bunge litaendelea kukupa ushirikiano, na kutoa ushirikiano huu ni pamoja na kuhakikisha tunaishauri serikali sawa sawa, lakini pia tunaisimamia serikali kwa yale ambayo imeahidi kwa wananchi wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa fursa hii ya kuzungumza na Watanzania.